Lakini Watanzania wote tuchukue nafasi kuwalaani wanaomtukana rais. Leo mtu wa chama kimoja anasema rais muuaji, rais anaua. Hivi ni kweli rais anaua? Matukio mangapi tunashuhudia, baba anaua mtoto wake humu humu Tanzania, baba analawiti mtoto, baba anabaka mtoto, nayo anatumwa na rais. Kwa hiyo naomba mambo mengine tuyakemee kama wananchi. Hatuwezi kuruhusu kiongozi wa nchi anatukana ovyo, haiwezekani. Tutapambana na wanaomtukana rais, tutapambana nao. Sisi hatupambani kwa silaha, tutawaambia ukweli na tunakwenda kumpa miaka 5. Wasimzushie kiongozi wetu. Matukio ya watu kuuawa, watu kutekwa, wako mahali pote. Juzi tunaona Wakenya eti wanakuja wanasema wanaharakati, ya kwao yamewashinda. Wananchi walifanya vurugu mpaka wakaenda kula chakula bungeni, alafu wanasema waje wasaidie Tanzania. Hivi kwako moto na wako utamsaidia mtu hata moto hapa? Inawezekana? Ni watu wanaotumwa na mataifa ya nje kuja kuhakikisha amani ya Tanzania inapotea, na hatutaruhusu. Tanzania tuna utawala, tuna sheria, tuna utaratibu na kanuni zetu zitafuatwa. Hatuwezi kukubali mtukane kiongozi wa nchi halafu unafikiri watu wa Kenya watakuja kukusaidia hapa Tanzania. Haingii akilini hata kidogo. Sisi tunasema tunaomba wananchi wetu, tunakwenda kwenye uchaguzi, uchaguzi wa kufanya maamuzi. Huko upande wa rais tushamaliza jamani, si ndio? Tujitokeze siku hiyo tukampe kura. Haitoshi kuimba na kucheza bila kutoka kwenda kupiga kura. Sasa Mungu atupe nini? Ametupa kiongozi mwenye maono, lakini ni kiongozi ambaye anapenda muafaka na maelewano hata na wenzetu wa vyama vya siasa. Wako watu walikimbia nchi yao kwa ajili ya siasa, akasema hapana, rudini tujenge nchi yetu. Lakini wale wale waliorudishwa waliacha familia zao, leo wanamtukana Mheshimiwa Rais. Laana wataipata kwa Mungu, kwa sababu upendo wake aliona hawa ni Watanzania, kwa nini wakae ughaibuni bila sababu? Akasema warudi tujenge Tanzania yetu, tuelewane. Mfumo wa vyama vingi tulikubali wenyewe na tunakwenda nao.
Kama Mtanzania, kwa vijana wanaojihusisha na mambo hayo ya kuongea hadharani katika mitandao ya kijamii na kumtukana mama wazi, mimi niseme tu kwamba huo sio utamaduni wa Tanzania. Sisi tumelelewa katika maadili mazuri ya kuheshimu viongozi wetu wa nchi. Nitoe tu rai moja kwamba kwa vijana ndani ya nchi yetu ambao wanapotoshwa na vijana wa mataifa mengine, kwa hususani mfano vijana wa taifa la Kenya, ya kwao yameshawashinda na mpaka wanadiriki kuingia katika bunge lao na kula chakula ovyo ovyo kama vile ni nchi ambayo haina uongozi. Wasiingilie ya kwetu. Sisi tuna amani. Wao wanajifanya ya kwamba wameelimika, wanazungumza Kiingereza. Kiingereza ni lugha kama lugha, na haileti maana ya kwamba Kiingereza chao ndio sehemu ya maendeleo katika sehemu zao. Huo ni upotovu. Na kwa vijana wa kwetu ambao wanajihusisha na mambo kama hayo kuingia katika mkumbo huo, mimi nitoe rai tu ya kwamba wakibainika wachukuliwe hatua. Hayo sio maadili yetu sisi, na tusipotoshwe na wale vijana ambao mataifa yao yameshabadilika, yameshakengeuka na hawana cha maana, wasipoteze sisi. Kuna nchi nyingi ambazo haziongei Kiingereza. Kuna nchi za China, kuna nchi za Ufaransa, kuna nchi za Kihindi, kuna nchi nyingi, lakini wao wana maadili na nchi yao. Kwa hiyo mimi tu kama Mtanzania, kwa matukio kama yale yanayohusiana na uchafuzi wa rais wetu, vijana wote wa ndani ya nchi ikitokea kama hivyo wachukuliwe hatua, na wale wa kule waonywe.